Pata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose kulike, comment and subscribe.
Habari yako msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Don TV. Siku ya leo kuna mimi Chezo Peter na leo nimetembelea katika kanisa hili hapa. Sitotaka kulisema jina kwa sasa hivi. Lakini pia niko na mchungaji siku ya leo, ningetaka kuongea naye. Lakini kabla sijaenda mbali, nataka nijue kwamba nataka ajitambulishe mwenyewe kwa majina. Habari yako?
Mzuri sana ndugu mtangazaji, mimi ni naitwa jina la Pastor Faustin Loonga Alobo, ni mchungaji wa kanisa la Swahili Baptist hapa Des Moines, Iowa, na mimi ndio naongoza hii kanisa hapa. Ndio maana tuko kwenye sherehe ya mchana wa leo katika ukumbi huu.
Kama ulivyosikia amesema mzee Alobo anaongoza ili kanisa hapa, lakini mimi ningetaka kujua tu mambo mengi kuhusiana naye. Nianze kwanza kumuuliza hii kazi yako ya huduma ilianza vipi?
Tangia Afrika, tangia Mungu ameniita nifanye kazi hii tangia Afrika. Nakumbuka mwaka 2008 huko makambini nikafanya huduma kabisa huko. Baadaye Mungu akanipatia maono kwanza kanisa ku Malawi kambini, kanisa linaloitwa kanisa la Eden, Church of Eden. Na kwa kanisa inaendelea sasa, kanisa kubwa kabisa miongoni mwa kanisa huko Malawi kambini Dzaleka. Hadi mwaka 2013 Mungu akanituma Marekani, tukaanza huduma hii hapa Dzaleka hapa Des Moines, Iowa mwaka 2014 mwezi wa 8 tukaanza kabisa, na experience nzuri sana na nategemea Mungu sana kwa sababu tulikaa kwenye kipindi cha mwaka mzima na nusu bila wa familia mbili ya watu 15. Kwa hiyo tumekuwa kwenye magoti, tumetegemea Mungu, tukakaa kwenye maombi kabisa hadi kanisa ikapanuka. Kwanza mwanzo wa mwaka 2016 watu Mungu akaita watu tukajaa. Hata kwa siku ya leo tunakuwa hata zaidi ya watu 170, na ni kitu cha kushukuru sana. Ndio maana Mungu ametuita tufanye kazi hii hapa Marekani kwa wakati huu unafaa.
Asante sana Pastor, nimekusikia, lakini ningetaka niulize swali moja tu Pastor. Hivi katika ile swala la ulivyoitwa na Mungu kama mchungaji ukaambiwa anzishe kanisa, kuna changamoto zipi ambazo wewe ulishawahi kuzipata?
Changamoto huwa nyingi hazikosi, na katika huduma changamoto hazikosi. Mara nyingi tunakuwa na watu, Mungu atuletea watu, kuna wengine baadhi ya miezi mbili tatu mwaka wanatoka waenda mahali. Ni changamoto kubwa sana. Na changamoto nyingine katika hali ya kuwasaidia, sema katika hali ya kusaidia mahitaji zao za kimwili, sawa vile kusafiri, na tunahitaji sana kusafiri kwenda kwenye doctor appointment, kwenda kuwasaidia kutafsiri lugha, kuwajazia mambo ya food stamp, kuwajazia mambo ya Medicaid, kuwajazia mambo ya green card. Hizo ni changamoto tunakuwa nazo katika huduma hii, na mara nyingi tunaifanya bila kulipwa, tulipwe. Tunategemea Mungu ndiye ataendelea kutulipa. Hiyo ndio changamoto kubwa tunakuwa nayo katika huduma hii. Na pia kufanya injili, kazi ya Bwana. Unapofanya ya Bwana kwetu tunafanya kazi katika hali ya kujitolea, tunafanya kazi ya Bwana wakati wote ule, tunafanya 24 hours tukiwa full time mchungaji, lakini katika hali ya kujitolea. Ndio hiyo changamoto kubwa tunakuwa nazo.
Asante sana, lakini nimeona kwamba kuna ile hali ya kuwa pamoja katika hizi kanisa zingine hapa za Kiafrican ambazo zilipo hapa. Nimeona kanisa la Maji ya Uzima na kanisa zingine ambazo zilikuwepo.
Maji ya Uzima.
Hivi huo muungano wenu uko vipi? Unatumikaje? Nataka nijue kwanza hapa.
Sawa, asante sana kwa swali ndugu mtangazaji. Kweli tunafanya hivyo ni maono Mungu ametupatia tufanye hivi katika kujiungana. Na mara nyingi sana sisi kanisa la Kiafrika wengi tunakuwa Pentecost, tunafanya kazi ya Bwana, tunaimba, tunacheza, tunapiga ngoma, tunaimba mkunga, tunaimba nyimbo za kilugha, tunacheza kabisa na bila tunatikisa kabisa katika kusifu Mungu wetu. Hiyo na hiyo ndio point moja muhimu inafaa kwamba sisi tuende kujiungana. Tunaingia katika mambo ya diversity. Na sio kanisa moja, kanisa mbalimbali tunafanya katika diversity. Hata kanisa la Warundi tunatembelea kanisa la Warundi, ndugu wa Nyarwanda, ndugu wa Kongomani wa Nyamulenge, ndugu wengine wa Kongomani mbalimbali, kazi zingine tofauti na kabila mbalimbali huko Kongo. Hizo tunafanya kazi hiyo katika ile umoja na ushirikiano. Na ndio maana umetuona asubuhi ya leo tushiriki katika tumeungana kanisa la Maji ya Uzima. Hata jana kulikuwa kanisa lingine kutoka kwa Iowa City kuja hapa katika ile hii program au hii huduma ya concert ya sama katika Injili. Ndio maana ndio gisi mambo yanaenda. Kwa hiyo tunaleta watu wengine wakuje, kazi zingine zikuje, zisiangalie sisi tunatoka kabila fulani, sisi tunatoka nchi fulani, sisi tunasema lugha fulani, tukuje tuwe pamoja katika ile kufanya huduma ya Mungu endelee mbele. Tunakubali madiversity. Hata wazungu watakuja. Tuna wazungu tunashikiana nao. Hata leo unaona tuna dada Mkenya ameleta bwana yake mzungu, bwana yake akataa kwa sababu tuko weusi, hapana, kwa sababu kitu kimoja ni Mungu tunaomba, tunamtegemea. Ndio maana ameambatana mke wake ili kufanya huduma pamoja. Na hata kuna wazungu wengine tunafanya vikao kama vile wachungaji katika hali ya kudhibiti hii diversity, watu wakiwa kitu kimoja katika ndani ya Mungu aliye hai.
Asante sana ndugu mchungaji kwa kunijibu hilo swali, lakini ningetaka, kuna maswali baadhi ambayo ningetaka niulize tu ya chap chap, like faster faster. Nataka nijue kwanza, katika ile swala nzima la muungano, katika ile swala nzima la diversity ambao umeongea wewe kwa upande wako, sababu mzee fulani ashaniambia kwamba kanisa bila maombi si kanisa. Mnafanya maombi vipi? Kuna siku fulani ambao mnakujaga kanisani, mnakaa sehemu, mnafanya maombi pamoja, ama ni kanisa tu?
Hiyo mpango wa maombi bado haujapo, lakini tunakutana kwenye masherehe kubwa kubwa kama vile Christmas tunakutana, kama vile Pentecost tunakutana, kama vile Easter tunakutana. Hizo ndio sherehe kubwa tunakutana kwenye kanisa pamoja katika yale maombi, kwa sababu watu wanapo kwenye fellowship pia maombi yanakuwepo, kwa sababu hatukuja kwa fellowship juu ya kwaya tu, hatukuwa kwenye fellowship juu kwa kusalimiana tu, tuko kwenye fellowship pamoja kusikia neno la Mungu, tunaomba pia. Haleluya! Hiyo ndio kifupi nitasema. Kwa hiyo tu tunakutana kwenye sherehe kubwa kubwa, Christmas event, Easter event na Pentecost. Tunakutana kabisa. Tulianza tangia hivi tangia mwaka juzi na hivi mwaka jana, na hivi tunaweka katika mpango wa kuendelea katika kufanya fellowship pamoja na kuombea pamoja kama vile kanisa za kiroho katika vitu tumeongezwa na Mungu.
Baba mchungaji, mimi najua kwamba uchungaji sometime ni kuchaguliwa na Mungu, lakini pia kuna kitu inaitwa elimu iko pale. Wewe una mpango gani wa kuandaa vijana au wadogo katika kufikia kwenye stage yako ya uchungaji?
Ya, tuna mpango wa kuandaa vijana katika training mbalimbali, katika semina mbalimbali, katika mafunzo mbalimbali, hususan mambo ya kupata mambo ya mazina na mambo ya HIV AIDS, wasiambatana mambo hayo. Na kwa sababu unapoachana na mambo ndio unakingana mambo ya dhambi. Unakaa mambo ya dhambi, na waendelee kufuata kabisa mwenendo wa wazazi, waendelee kuheshimu wazazi. Una hizi tulizokuja, mara nyingi watoto wanachangana marafiki, wasikuwa na hisia nzuri, wasikuwa na malezi mazuri, baadhi ya wamoja wanaenda kuchanganyikiwa, baadhi wengine wanaenda kuasi hata wazee. Ndio tunaendelea kukaa chini kwa watoto, kuwafunza watoto wa vijana, wa teenagers, kuwafunza namna gani ya kuishi hapa nchi za ugenini pamoja na community, pamoja na marafiki, pamoja na majirani, pamoja na kanisa, pamoja na watumishi wa Mungu kwa ujumla. Sio tu kanisa tu anaosali ndani.
Ushauri gani ndio unaweza kutoa kwa vijana wa mama, jumuisha kila kitu, mapasta wenzako, ama kanisa zingine zote, toa tu ushauri wa pasta.
Kama vile mchungaji, ushauri ni kusema kwamba watu waendelee kuambatana na mambo ya Mungu, kushirikiana pamoja na kutegemea Mungu aliye hai. Una nchi ni nchi ambayo tumefika hapa, kuna vitu vingi sana. Watu wanapoangalia assessment, watu wengi walikuwa watumishi wa Mungu kufika hapa wanachanganyikiwa, wanaona raha inakuwa mingi, wengine wanaasi hata Mungu, wengine hata hawana haja, hawana hata shauku au haja kuja kanisani kuhusiana na Mungu. Hiyo ni kitu kinye nitawashauria watu kuwa involved, waingilie kwa undani kabisa mambo ya Mungu, kwa sababu unapokuwa na mambo ya Mungu, unapokuwa mambo ya Mungu unakuwa na nguvu. Kama vile mhubiri wa leo alihubiri kuhusu hofu na akasema kwamba hofu ni opposite au ni mtengano na amani na imani. Na unapokuwa na hofu, unapokuwa na oga ya Mungu, imani itazembea, imani itapoa. Kwa hiyo tunapopambana mambo ya Mungu, imani inakomaa na nguvu inakuwa na maombi inaendelea. Ndio hiyo. Kwa hiyo tuachane mambo ya hofu, tuachane mambo ya kutaka kwamba Mungu hayupo, japo tulikuwa huku katika shida, huku tunakuwa katika raha. Ni vizuri kuendelea kutegemea Mungu aliye hai na kuonekana kwamba Mungu aendelea kutujali na kutusaidia katika maisha.
Baba mchungaji, swali langu la mwisho kabisa na kumalizia, wewe matarajio yako katika huduma hii ya uchungaji ama katika huduma hii ambayo unaifanya hapa Matarajio yako wewe ni nini? Na kitu gani ndio unaweza ukaomba Mungu kwa nguvu kabisa ili akusaidie ili ufikie hayo matarajio yako?
Ya maono yangu, matarajio yangu ni kusema kwamba nina maono huduma ipanuke, sio tu hapa Des Moines. Naomba Mungu apeleke hata angalau sehemu nyingine, hata state nyingine. Na kwa sasa hivi nina makanisa kwa Afrika, nina kanisa moja Malawi, nina kanisa mbili, nina kanisa tatu Kongo. Na hiyo Mungu ameniita nifanye hivyo. Nimekuwa Paulo, nimetumwa katika kwenda kufunga makanisa. Hata kanisa la hapa majuzi tulibariki mtumishi wa Mungu akiwa mzee wa wazee katika ile kuchukua nasi fahamu, nilikuwa nikitembea anafanya huduma yote pamoja. Anakuwa na bodi ya wazee ya kumuongoza. Sijaitwa kukaa nafasi moja, hapana. Nimeitwa katika hali ya kwenda kutangaza Injili popote duniani, kama vile tunavyosikia kwenye Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 hadi 20 kwamba enendeni mkawafanye watu kuwabatize, mkawafundishe, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ndio tumeitwa hivi, hii ndio nimeitwa katika huduma yangu.
Swali la kizushi kwanza. Mimi najua mchungaji ni mtu ambaye anakaa sehemu fulani, unachunga kondoo za Mungu pale. Alafu hii kutoka toka hii, kuna mtu ambaye anakaaga pale. Kwa sababu mchungaji ni mtu ambaye anakaa sehemu moja, anaangalia kondoo wa Mungu. Lakini unapotoka inakuwa ni injili, mwinjilisti. Ila hizo roles zote mbili uko nazo na unawezaje kumiliki kuwa mwinjilisti na mchungaji?
Ya, kweli ni swali nzuri, swali nzuri kabisa. Unaona kuna ministry tano, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji, kuna unabii, kuna evangelist na kuna mitume. Hiyo yote ni hizi zote ni karama zenye Mungu ametupatia kama vile wachungaji. Sheti zote ziambatane. Ikibidi nihubiri, nifanye uchungaji hapo hapo na uchungaji. Na ikibidi niende huko, najua hapo kondoo zitakula tu, zitashiba. Hapo hiyo niko 100% hiyo kabisa, nawakia kabisa. Kwa hiyo kwamba kondoo zitakuwa, japokuwa mimi natoka kidogo na kuja zitakuwa. Kama zitakuwa zinashiba kidogo, mimi nitaendelea kuzishibisha hizi zisazi tumbo.
Nakumbuka katika kitabu cha Danieli, yule mpiga baragumu asipopiga baragumu, wezi wakiingia wakiua, wewe ndio una makosa, si ndio?
Sijakuwa na kosa, sitakuwa na kosa kwa sababu sisi tunafunza watu neno la Mungu, na watu kama hawashike si kosa letu. Kosa ni yao mwenyewe, tunapofundisha asikie. Iko sawa vile unasema mchungaji anapoambia kondoo twende huko, kondoo inapoenda sehemu fulani hata apige gongo ikapende kwenda huko, ikienda tu huko huko, kosa sio mchungaji. Mchungaji tayari amefanya kazi yake. Ndio kama vile ninapofundisha neno, kama vile ninapofundisha neno ndani ya katika huduma kuhusu dhambi. Acheni dhambi. Na mtu anafanya dhambi. Sio kosa mchungaji, mchungaji tayari ashafanya kazi yake, ashafanya huduma yake.
Na sijauliza swala la familia kwanza. Unavotoka kila siku, mke wako waga leta matatizo? Kwa sababu hii ni kitu kingine ambacho kinatokea sana katika huduma za wachungaji wengi sana ambao wanataka kwenda sehemu fulani kupeleka injili, lakini familia inabana. Alafu kingine tena, I mean, inaweza kuwa labda si mke wako tu ndo anasumbua, lakini kazi pia. Tuko hapa kwenye nchi ya Marekani, kuna kazi hapa unatakiwa ulipe mabili, vitu kama hivyo. Wewe unapotoka, unapoenda kufanya hiyo injili, vipi familia inakuwaje?
Familia inaishi kwa imani na kwa sababu tunategemea Mungu. Na ninapotoka najua kuna tatizo, kwa sababu ninapoondoka hata mke wangu ananiombea. Mume wangu afanye kazi huko. Abariki. Kuna kipindi ananisukuma. Yeye ndio ananisukuma. Ndio hiyo, ndio tunaishi hivyo. Tunaishi kwa imani katika mambo mengine yote Mungu ndio ana provide. Mungu ndio anatazia.
Asante sana baba mchungaji. Hii ilikuwa ni Don TV na nikushukuru sana kwa kuchukua huu muda mchache. Tungeongea mengi sana, lakini pia ni vizuri wanasemaga kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho. Lakini niseme tu nikukumbushe kwamba ndugu mtazamaji wangu, kuna mambo fulani ambayo alizungumza. Alisema kwamba unakaribishwa, haijalishi unaongea lugha gani, upo mtu wa wapi, unatoka wapi, unakaribisha hapa kupiga ibada ya Mungu. Hata na mimi siku moja nitakuwa nakuja kuja tu. Nakuja kwanza. Asante sana. Hii ni Don TV na mimi ni Mchezo Peter. Tupate kwenye YouTube, subscribe na pia angalia, zunguka tu, tembelea kanisa tofauti, huwezi jua labda Mungu ana mpango na wewe. Asante sana na niseme bye.